I am not responsible for what is about to happen and I'm hoping that peace will prevail. Kwa hivyo jana nilifikiri ni ukiachwa chika normally ya dakika 20 tumemaliza, kila mtu aende nyumbani. But from my own wisdom niliona kwamba hapana, hili jambo lazima tulitatue kwa undani, tuweze kuongeleshwa the four parties that are involved for us to get to the truth. Kwa hivyo ladies and gentlemen, jana tuliongea na Simon na Winnie. Winnie alikuwa anataka tuambie Simon akiachwa achike, lakini issue ilikuwa kwamba Simon anashuku kwamba Winnie bado kuna baby daddy wake, na Winnie anasema na blame kwamba Simon is very too close na mama yake ambaye anamuincite. So as I promised, ladies and gentlemen, nataka leo tumpigie Mama Simon a continuation from yesterday to get to know where the problem is. Ukiachwa achika part 2. Twende kazi. Kwanza tupigie Winnie tujue kama if she's still alive. Inaweza kuwa alimeza mahindi huko akanyongwa. Namba ya Winnie iko wapi Winnie? Ah, ndio hiyo, kwanza tupigie Winnie. Hello Winnie.
Yes.
Habari ya leo?
Niko salama.
Uko sawa kabisa?
Niko salama.
Ushafika home?
Yeah, hata ndio nimeingia tu hivi.
Nimeingia saa hii eh?
Yeah.
Jana ulala vizuri?
Kabisa kabisa.
Eh, na vile tuliacha ikiwa kwa tension.
Mi sina stress of anything. Unajua ikishafikia mahali penye mtu ukishachoka na mtu kuna vitu hata zikubodhi.
So unasema uko sawa kabisa, ulikasirika ukachoka.
Unafikanga unachoka kwanza. Ulipata huyo mother in law.
Ndio hata nimeona hapa alinitumia namba. So kwanza nijue kama uko sawa. So kwanza nataka tuonge kwanza na mother in law. Sawa? Kwa hivyo usikate, wacha kwanza nimcall eh. So we get to the depth of this.
Okay.
Sawa? Na wewe niliona ushanitumia namba ya baby daddy, so huyo ndamuongelesha baadaye.
Okay.
Sawa sawa?
Sawa.
Aya, so just stay on the line tupige mother in law.
Okay.
Aya.
Hello.
Habari mami?
Salama sana.
Uko sawa?
Niko sawa nashukuru.
Umeingia kulala already?
Ni wakati wa kulala saa hii ni usiku.
Ah, sisi bado ndo tuko kazi.
Hai, watu wanafanya kazi ya usiku, siku zetu hakukuwa na kazi ya kufika wakati kama huu.
Wewe unafanya biashara gani mami?
Mimi wanauza mboka kwa soko.
Soko gani hiyo?
Hapa kwetu Kiamukuywa.
Kiamukuywa. Sasa ese bablanga Dr. Ofweneke kutoka Radio 47 eh?
Dr. Ofweneke. Nimesikia hiyo China watoto wangu wanapenda sana.
Nashukuru sana mami. Sasa kuna show mimi nafanyanga inaitwa Chemba.
Chemba.
Chemba ni show ya wanaume, inaongelesha wanaume wakuwe na tabia nzuri, jinsi ya kukua baba, jinsi ya kukua kijana mzuri, jinsi ya kukua mzee, husband mzuri. Mimi ni kufundisha wanaume.
Hiyo ni mzuri kabisa. Wanawake wanaume wa siku hizi ni tofauti sana na wale wa siku zetu.
Siku zetu walikuwa aje?
Siku yetu walikuwa wako wamenyoroka, watu mnakaa chini. Siku hizi ni mapayuka payuka.
Unasema wanaume siku hizi tunaongea sana.
Mnaongea, mnafanya vitu mbaya mbaya kama vijana hata hey, Mungu awasaidie.
Mungu atatusaidia mama. Naona mimi niko hapa kama chairman wa Chemba kuhakikisha nimerekebisha na nimewanyoosha. Sasa mam, uko na kijana wako anaitwa Simon.
Niko na kijana wangu mkubwa anaitwa Simon Okwemba.
Simon Okwemba.
Kijana wangu mkubwa.
Simon Waliachana na bibi yake.
Wamekuwa wako na kisirani kisirani, huyo mwanamke ni kisirani sana, waliachana.
Unasema mwanamke ndio shida?
Mwanamke ako na shida sana ule mwana msichana, wasichana wa siku hizi hawawezi saidika. Mimi nimejaribu yangu yote.
Ni nini ilifanyika mami? Hebu wewe niambie kabla niseme wewe side yako ya story ni gani? Sababu mimi nimwambia vitu mingi. Nimwambia mpaka wewe unatafutia kijana wako wasichana, wewe ulikuwa una mistreat huyo msichana alikuwa anaitwa Winnie.
Alikuwa anaitwa Winnie, lakini hebu nikuulize, umesema unaitwa Ofweneke?
Dr. Ofweneke, Dr. Ofweneke.
Dr. Ofweneke. Kwa ukweli mbele ya Mungu, wewe najua wewe pia ni kijana wa saa siku hizi, lakini najua kuna wakati itafika uko na watoto.
Yes. Ni ukweli niko nao, niko na watoto watatu.
Ehe, nashukuru Mungu, si ndio?
Asante.
Sasa mtoto ana msichana, huyo msichana ako na tabia mbaya. Mimi sijawahi ona mtu ako na tabia mbaya kama ya huyo msichana.
Tabia gani hiyo mami?
Mimi pia ni mama msasa, niko na wasichana na niko na vijana. Huyo Simon ndio kijana yangu wa kwanza kwa familia. Iko watoto wengine wanamfuata, iko wasichana hata wameolewa kwa maboma za watu.
Ehe.
Huyu msichana anaitwa Winnie, ni msichana mwenye mtoto yangu alileta akiwa na mtoto na amekuwa akimlinda vizuri. Kijana wangu ni mtu anafanya kazi za nje hizi za nje nje, anamlishia mtoto, anamsaidia, walikuwa wanaishi vizuri sana. Lakini kijana wangu alikuja akaanza kucomplain, mama, unajua kivipi ikifanyika vitu mama, mtoto huwa anarudi kwa mama yake.
Ukweli hiyo nayo ni ukweli.
Sasa mtoto alirudi kwa mama akaniambia, mama, mimi naona nashindwa. Nikamuuliza unashindwa na nini? Mtoto akanielezea kama mama, mimi nikaelewa. Nikatafuta msichana yangu, nikaambia msichana yangu, hii vitu unafanya sio mzuri.
Ni vitu gani alikuwa anafanya?
Huyu msichana anatembea na wanaume mbele hata ya majirani huku, huku mimi nimeitwa machina, nimetusiwa sana kwa sababu ya huyu msichana.
Hey! Oh.
Nimeitwa machina makubwa makubwa, matusi kwa jirani nikitembea.
Sababu msichana
Siku hizi hata siendi chama ya wamama kwa sababu ya matusi ya huyu msichana. Huyu msichana karibu hata tupikane huku kwa boma kama amekuja.
Nyinyi karibu mpigane wewe na msichana.
Yeah.
Na hiyo
Msichana hana heshima hata kidogo. Nilijaribu hata kuongelesha watu wa kwao hawakunisikia.
kwa hivyo ni ukweli uliona hivyo ukatafutia kijana wako, kwa sababu inasemekana ulimtafutia sijui mtoto wa cousin, sijui cousin ya nani.
Niliuliza, unajua watoto wa kikuro siku zetu, unajua zilikuwa ile siku yenye papa ndiye anatafutia ama mama anatafutia kijana yake mwanamke, na tulikuwa tunatafutiwa tunaishi sisi.
No.
Mimi nilitafutiwa na ninaishi vizuri. So niliona mtoto wangu anaumia, nikaona nitafute mtu mwenye atamsaidia. Huyu msichana amekaa na kijana wangu miaka 3, alikuta na mtoto, inaonyesha vizuri sana yeye si ati ni mtu tasa, lakini hajawahi salia mtoto wangu hata mara moja.
Anaweza saa.
Kazi ni kukula pesa na kutembea kwa wanaume. Huyu kijana wangu, shida sio mimi baba.
Wanasema shida ni wewe. Anasema wewe umeinterfere sana na hii ndoa mpaka msichana hana confidence ya kuzalia kijana wako, sababu anaona ni kama huyu kijana anasikiza mama yake sana.
Hapana, hakuna kama hiyo. Huyo msichana ni muongo. Hata kusema ukweli, ingekuwa ni mchana ningetafuta jirani uongee naye akusikie. Huyo msichana ni msichana hawezi kuvumilia na mwanaume mmoja. Sisi tulikuwa tunavumilia, mimi nimevumilia na baba ya Simon mpaka leo, lakini huyu hawezi.
Haya, mama kwa hapa kwa line. Winnie.
Na
Winnie.
Hello, yeah.
Umesikia vile mama anasema, is it true?
Hapana, niko tuna maswali kiasi nataka kuuliza huyo mama.
Ndio huyu anakusikiza.
Huyo mama sasa hivi anaongea hivi, ana pretend yani amegeuka. Hakuna wakati wenye huyo mama tumeketi na yeye Ofweneke anasema ashawainiita ati akaketi chini akaniongelesha kitu. Mama, hata mara ya pili kwenda nyumbani niliendanga wakati wa introduction, ndio nilikanga miezi 3. After hapo nilikuwanga naenda kazini, nikirudi nile napita maybe kama kuna project nyumbani, nimesema
huyu msichana anatanganya kijana yangu, huyu msichana anatanganya, anatanganya.
nimekuwa mtaalamu
Huyu msichana ni muongo.
umeongea.
Ukisikia maneno ya huyu msichana, kusema ukweli, hawa ndio watu wanachoma hii Kenya. Huyu msichana mimi jamani, ingekuwa mchana, Mungu asaidie, ningeita majirani wa kuongeleshe Dr. Ofweneke.
Unasema Winnie, are you lying? Unasema mama anadanganya.
Hana heshima, hana heshima. Mimi sio mtoto rika yake, anasema mimi natanganya. Mimi sio rika yake, anasema natanganya. Ache huyu msichana asikii kichwa wangu, sijawahi ona msichana kama huyu maisha yangu yote. Mimi
Winnie, ni ukweli ulikuwa unatembea na vijana kwa kijiji huko?
anatembea mpaka na majirani, vijana mama jirani hapa, hata ule anachunga ng'ombe hapa kwa nani, anapingana na anapingana kabisa.
Hey!
Ona Huyu msichana kusema ukweli.
Naweza pewa niongee, sitaki kubishana,
Winnie, hebu ongea. Winnie jitetee mami.
sitaki kubishana na yeye, ikae nikaa tunagombana. Nimempa muda wake, ameongea, aniruhusu niongee.
Aya, ongea.
Mtu mwenye anajidefend ndiye anarusha maneno yenye hata ieleweki. Mara ya kwanza kwenda nyumbani nilipanga naendanga nyumbani Ofweneke, namalizanga hata wiki ile naenda narudi. Wakati hiyo wakati kwanza nimeandikwa kazi vizuri, nikiwa kazini tulikuwa marafiki vizuri na madhe hapo, tulikuwa marafiki kwa sababu alikuwa anajua namtumia kitu, nilikuwa natumia kitu mpaka akanipigia
Ulikuwa unatumia nani kitu? Kusema ukweli, huyu msichana mbona ananitanganyishia?
Ebu wacha amalize mami. Mami wacha amalize. Ehe, Winnie.
kama ni statement za M-Pesa zinaweza toa Jesus. Kwa kweli kitu tulikuwa marafiki wazuri, ile tunaongea vizuri. Wakati wenye kazi yangu ilifika ikakatika hivi, nikarudi nyumbani, na hapo ndio alianza kuona ni kama napeleka boda nyumbani. Hapo ndio shida iliyo
Kasi kanu ulikuwa unasema unatanganya.
nyumbani.
Oh, network, network, network. Ehe.
Sasa hapo ndio madharau ikaanza, kwa sababu aliona sasa niko nyumbani, hakuna kitu yenye na provide, kila kitu ni Saimo anatuma, of which anaona inafaa iende kwake. Sasa hapo ndio visirani ikaanza kwamba sana atamaliza huyu mtoto na mikono yake. Ndio huyo ako hapo mbele ya Mungu, alisema atammaliza kwa mikono yake.
Hiyo ni uongo, kijana yangu anakutanganya. Mimi ni mama mwenye msasi mwenye nimesaa, siwezi fanya kitu kama hiyo. Huyu msichana ako na ulimi tamu, atakuingiza huyu mwanamke hapa. Simutaki kwa familia yangu, huyu anaharibu familia. Huyu ni mtoto wangu.
Kwa hivyo hutaki
Nilitoka kitambo, nilitoka kitambo.
So
Sasa mwache
Na mbona bado unamtafuta? Mbona bado unamtafuta? Unamtafutia sasa hivyo ni nini?
nani atafuta
Wachana na mtoto wangu huyu msichana. Msichana ulisema nilitafuta ukweli kwa sababu niliona kijana wangu ana
kwa hivyo ni ukweli ulimtafutia msichana.
Nilimtafutia, nilipeleka tu, nilienda naye mahali akaona msichana akapenda, mimi nikapeleka mahali. Hakuna mahali
Kwa wewe hebu ngoja ngoja Winnie ngoja. Winnie ngoja ngoja mama. Winnie, ulikuwa unajua mambo ya mahari?
Mahali gani tena?
Ulikuwa unajua kwamba wewe msichana mwingine amelipiwa mahari?
Ai,
We, wale na wewe Winnie ulilipiwa mahari?
Nililipa mahali kwa sababu msichana hata ako mimba miezi 6. Sasa ningefanya nini?
Saa hii Mako.
Nililipa. Iko msichana ako tayari kusalia kijana yangu. Huyu alikuwa tayari kukula pesa ya kijana yangu.
We,
Ningefanya nini kama mama? Mimi nataka familia yangu iendelee.
Achane na maisha yangu, aache kunitafuta.
Wewe ndio unamfuata fuata, unaharibia kijana yangu nyumba. Tafuta mahali pako ya huyu mtoto mrudiane, wachana na kijana yangu.
Kisha si patanisho hiyo ni ya
we.
Wewe uko na tabia mbaya, jikunje.
Aya, tutulie, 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 ladies, tutulie mam. Winnie. Winnie? Winnie.
Yes.
Wewe ulilipiwa mahari?
Mahari gani nishailipiwa? Hakuna.
Hakuna.
Sasa ndugu mtoto yangu kijana, nilikuwa nilipia mahari, nalipia nini? Hakuna kitu. Sisi watu nalipia mtu amelete mtoto miaka 3 yenu kukula pesa na kutembea kwa wanaume. Hiyo pesa alikula ndio mahari nilipia
Kama unasema mtoto kwa mikono, huyo si ni mchawi. Huyo mama hata kwa nini watu wa kwa nini kwa hiyo ile wanasema wewe ni mchawi?
hiyo.
Aya,
Nani alisema mimi? Unaona, anaongea na majirani, wanamweka vitina, wanamtanganya, ndio maana alifunga usasi, vitu ya usasi. Ati anakataa usasi.
Ni gani anaweza sema mtoto?
Unaona venye huyo mama, huyu msichana kwanza kwao nilisikia usiku watu hawalalangi. Niliambiwa na majirani wa kwao, wakaniambia ndio walifunga yeye, hawezi salia kijana yangu. Nilikuwa nifanye nini mtoto yangu?
Kwani mtoto mwenye niko naye mtoto kama mtoto.
Aya, aya.
Mtoto mwenye niko naye mtoto wapi?
Aya, aya.
Wewe huyo mtoto huyo mtoto ako wapi? Si uliua mama ya kijana?
Mtoto gani anaweza sema utaua mtoto na mikono yako?
Si uliua mama ya kijana? Ulikuwa unafikiria pia mimi
Mtu mwenye anaweza ua mtoto.
Aya, tusikize Winnie na mam.
nitakuja kukula?
Tusikizeni sasa, nataka nimalize hii mambo. Nyinyi mko na vita mbaya. Vita yenu ni mbaya sana. Nataka tumalize hii mambo. Kwa hivyo mam, unakubali kwanza, kitu ya kwanza ulitafutia kijana mtoto bibi
Sikutafuta kijana yangu, nilienda naye mahali akaona msichana ya mtu akapenda.
na akapenda.
Mimi sikutafuta.
Kitu ya pili ulishalipa mahari
Nililipa msichana iko mimba, kwa hivyo naniletea mchukuu.
miezi 6 na umeamua kijana wako huyo ndo bibi atakaa na yeye.
Na hata huyo kijana anapenda huyo bibi kabisa. Hakuna tangu huyo msichana akuje, tuko na salama na majirani, kila mtu anampongeza, hata kila mtu Sahii hata ukafika mahali hata kwa msevere ile ya kuchota maji, ukaambia watu jina ya Winnie watakumwakia maji, maanake huyu waliona ni mwanamke mchawi.
Haya, kwa hivyo tumalize hii mambo. Winnie, tumalize. Winnie, what is your final statement to mom? Nataka nimalize hii simu.
My final statement ni ile kijana yake ako all over my nerves, kuchunguza maisha yangu na date nani, anaanza kutumia watu wenye na date sijui messages atawamaliza. Kama ametafutiwa bibi akae atulie, amwambie anikome.
Haya.
Sasa nilikuja kwa show ya kuachika, si kwenda ya kupatanishwa.
Haya.
So si ati na kijana wake na hiyo boma
Leo nataka kijana yangu.
Haya.
Natanganya.
Na mam, statement yako ya mwisho kumale.
Naambia Winnie awachane na kijana yangu, atafute bwana mwenye alimpatia huyo mtoto, na najua hawezi rudi huko kwa sababu aliua mama ya huyo kijana.
Ai!
Awachane na mtoto yangu.
We.
Asilete shida kwa mtoto, asilete kama alikuwa anafikiria mimi ni ule mama aliua, ataua tena.
Aya.
Atajua niliongeza manyasi.
Aya. Mam, tumalize. Mam, tumalize sasa. Wacha sasa nimalize. Asanteni sana. I have known the truth where it is. Asante sana mam kukuchukua simu yangu. Nashukuru sana. Sawa sawa.
Asante kijana yangu.
Aya, ukuwe na usiku mwema mami. Nikitembea hiyo side ya Kamkuyu siku moja ndakutafuta.
Karibu kukunywa chai. Karibu.
Asante, orio sana mami, orio.
Eh, orio mapa.
Aya. Winnie, mami, wacha nikupigie asubuhi.
Hello. Okay.
Wacha tutulie kwanza tension. Sawa sawa.
Sawa.
Aya, have a good night, eh?
Okay, good night.
Haya. We. Wacheni susu. Nakuja. Hii wacheni ni susu. Blada yangu imejaa. Blada yangu imejaa. Ai.